Karibu kwenye bonge la movie ya leo. Movie inaanzia hapa sehemu ambayo ni ya shule, watoto walikuwa wanacheza. Lakini mtoto mmoja alikuwa na miguu inakaa kama ya ng'ombe. Alikuwa kijana. Lakini kasichana kakamotoa nguo yake ikaanguka chini, kakasema wewe unaonekana vibaya sana. Uko na miguu kama ya ng'ombe. Upande mwingine tukaona sasa baba yule mtoto msichana akawa anamwangalia sana. Alikuwa anamsongeza vibaya sana na kuwa anamwambia vibaya, akasema wewe sio mtu. Wewe uko na miguu kama ya ng'ombe. Wewe ni mtu gani? Finya neno subscribe. Hapa alianza kumsumbua sana na kumchekelea kwa wengine. Wakasema kuwa watamfukuza shule kwa sababu haonekani kama mtu. Kijana huyo alikasirika sana. Mrembo tu akaendelea tu akazidi kuwa anamwambia vibaya sana na kumtusi matusi mabaya sana. Lakini baba lake hapa alikuwa amekalia ndani la gari, akamwita mtoto wake akasema kuja hapa tuende. Akasema nakuja daddy. Lakini akamwambia wengine tuonane kesho, mimi wacha nitoke hapa. Lakini hii ng'ombe nisikute tu kesho hapa, kwa sababu nikiikuta nitafunja funja hii miguu. Lakini mtoto akakasirika sana. Alimsongea na kumpiga mpira akasema we, mimi nikaangushe chini. Ghafla akaanguka chini. Hapa ni mawe kubwa sana. Akaanza kulia akasema umeniharibu. Lakini baba yake alikuwa anamwangalia. Akaona haya yote mrembo wake alikuwa anafanya. Hapa ndani ya gari walikuwa wanaongea akasema, bwana ulikuwa unafanya vibaya sana. Kwa nini unakuanga na ushotozi shule? Akasema dadi, yule kijana kuna miguu kama ya ng'ombe. Mimi simpendi hata kidogo. Na ananisumbua, anataka kuchezea mpira wangu. Mimi sitaki tu, mimi sipendi hayo mazoea dadi. Unajua mimi ni mtoto wa tajiri. Unanipeleka tu kila siku na gari, lakini yule anakuja na miguu. Lakini dadi unajua na miguu yake inakaa kama ya ng'ombe. Unajua wanafunzi wengi wanacheka. Babake akateseka sana akasema, mtoto wangu, usilinge tu ni mtoto wa tajiri, kwa sababu utajiri ninayo, hujui nimepata wapi. Kwa nini sasa huyu jamaa amemwambia utajiri nayo hujui nimeipata wapi? Angalia movie sasa. Unaweza finya neno subscribe, share, like and comment. Hapa amesema dadi, wacha watu aache tu, lakini mimi nataka tu uninunulie viatu kwa sababu sina viatu za kufanya mazoezi. Akasema okay, we toka ndani la gari tu, kesho nitakununulia viatu. Hapo sasa alitoka ndani la gari, amefika nyumbani, lakini baba lake akawa anafikiria sana, akasema kwa nini mtoto mdogo kama huyu anafanya vile shule, anadharau kila mtu. Kufika hapa upande mwingine tukaona tu amenunua viatu za Nike na kuwa anafurahia sana. Akasema dadi ni mtu mzuri kweli, akaninunulia hizi viatu, zingine zilikuwa zimezeeka sana. Akasema dadi, asante kuninunulia viatu. Lakini babake akamwambia okay, asante pia. Akasema lakini dadi, mami atakuja lini? Akamwambia mami ameenda tu kwa shughuli za kazi, akimaliza hiyo kazi ndio atakuja. Lakini na wewe usidharau kila mtu unaona tu shule useme ni maskini ni maskini. Si ndio? Kila mtu anazaliwa akiwa maskini, lakini baadaye baadaye ndiye anapata pesa tu akiwa anafanya kazi. Hapo sasa usimdharau. Akasema okay, lala vizuri sasa, nitakuja asubuhi kukuamsha ndio nikupeleke shule, si ndio mtoto wangu? Huyu mtoto sasa aliamua tu kulala, lakini mpira yake alikuwa anakaangalia, akasema mimi nilala na hii mpira dadi alininunulia. Akasema wacha mimi nilae nayo. Usiku umefika tu akalala, akiwa sasa inaanza kusinzia, akakumbatia mpira. Hapo sasa alifikiria vizuri, akajisikia kama amelala sana. Lakini upande mwingine aliingia kwenye ndoto zinaitisha sana. Alianza kuona kuna jini imeingia nyumbani kwao, ikawa inamwangalia inakaa black black na kuchukua ile mpira tu na kuangusha chini. Hapa hizi ni ndoto ako nazo. Hapa alianza kuangalia tu akaona kuna jamaa ako na miguu kama ya ng'ombe kama yule alikuwa shule, na kuangalia kwa macho tu akaona ako na vitu kubwa sana. Anaonekana kuwa ni shetani ameingia hapa. Mtoto sasa alianza kutafuta ile mpira akaikosa. Hapo akikosa mpira sasa alianza sasa kuamuka. Finya neno subscribe. Aliamuka tu akaangalia akaona mpira lake imeenda. Alianza kupiga sauti na kumuita baba lake kwa sauti kubwa sana. Akiwa anamuita baba lake kwa sauti kubwa sana akasema kuna wazimu, kuna wazimu hapa chumbani. Lakini na sisi tunaona tu kuna wazimu hapa chumbani. Kwa anaangalia huyu mtoto sana, anataka kumujaribu tu kumutoa sasa uhai. Akasema dadi dadi, akamuita sana sana sana. Lakini dadi yake naye hapo akasikia tu akasema ni nini sasa mtoto wangu amekuwa aje? Ameingia tu akawasha light akamuuliza sasa mbona unapiga kelele? Mbona unaniita tu wazimu wazimu? Akasema dadi, kuna wazimu ilikuwa hapa chumbani. Mimi nimeiona, ikaninyang'anya mpira wangu. Kuangalia ilikuwa black. Akasema mtoto wangu, mbona sasa unaniambia hivi? Unakumbuka wewe kijana ulikuwa unasumbua shule? Anaweza kuwa hiyo hiyo sasa ni ndoto. Hizo ni ndoto tu, ni vile tu ulikuwa unamsumbua. Sasa ni kama imebaki ndani ya akili yako, ukilala tu ikarudi. Lakini hakuna shida. Akasema hapana dadi, mimi nataka nilale na wewe kwa sababu nimeona wazimu. Akasema hakuna wazimu, wewe lala. Sasa kasema dadi, mimi siwezi kulala, nakuja tulale na wewe bwana. Mimi nakuja tulale na wewe. Mimi siwezi kulala hapa, kuna wazimu. Dada yake akamwambia hapana, mpira wako ndio hii. Sasa unasema kuna wazimu ameenda na mpira lako. Ameenda kwenda wapi?
Hakuna wazimu hapa kwa hii room. Wewe nataka ulale, asubuhi nikuje tu nikuchukue ndio nikurudishe shule. Uko na shida gani? Mtoto akakataa sana. Finya neno subscribe, share, like and comment. Baba yake tu akaanza kumbembeleza na kumwambia alale, akiamka tu anampeleka shule, ampeleke ndani la gari atamnunulia kitu. Akasema okay daddy, wacha tu mimi nilale, lakini hapa chumbani kuna wazimu. Akasema okay. Babake sasa aliondoka, sasa mtoto naye akabaki hapa akiwa anataka kulala. Sasa akawa anafikiria, akasema daddy, daddy umeenda? Akasema mimi nimeenda tu, nataka ulale. Lala sahi sahi. Unaona sahi sasa ni midnight. Lala ndio nikuje baadaye nikuchukue shule. Mtoto sasa tena akalala. Sasa tunaonaje? Atakuwa anaona tu yule jini ama itakuwaje? Upande mwingine sasa tukafika hapa, tukakuta tu ni asubuhi mzuri sana, jua ili inakaribia kuwaka. Lakini tukaona tu mtoto anapelekwa shule. Alikuwa anaenda naongea na dadi yake akiwa anaimba. Lakini dadi yake alikuwa tu anaangalia kwenye simu na kuendesha gari. Lakini mtoto akasema daddy, mbona hutaki kuniongelesha? Daddy, mbona hutaki kuniongelesha? Daddy tumechelewa. Daddy tumechelewa. Akasema hapana, hatujachelewa. Dadi yake alikuwa anaangalia ndani ya simu, lakini mtoto kuangalia mbele akaona kuna wazimu sasa iko njiani. Akasema daddy, hapa akashika tu nini direction ya gari akaishika haraka haraka, akasema wewe unafanya nini? Akasema daddy, unaangalia kwenye simu, lakini mimi nimeona wazimu huko mbele. Babake akamwambia hakuna wazimu, wazimu umeiona wapi? Ati nimeona wazimu tu ilikuwa imekaa pale, sasa tulikuwa tunataka kuigonga. Mimi nimeona tu ilikuwa hapa daddy. Ulikuwa unaongea na simu tu hutaki kuniongelesha. Mimi nimeona wazimu. Akasema hakuna wazimu. Wazimu gani? Mimi naenda kwa slow speed. Sasa unaniambia tu nataka kugonga wazimu. Wazimu naiona wapi? Lakini sisi sasa tumeona tu kuna wazimu hapa mbele. Lakini baba hawezi kuona tu kuna wazimu. Kwa nini huyu mtoto anaona mzimu? Lakini sasa babake haoni wazimu. Mama akaanza kumubisha akasema hapana, hakuna wazimu hapa. Na usinisumbue. Kama uko ndani ya gari, wewe nyamaza tu nikufikishe shule. Maneno nyingine sasa mimi sitaki. Sitaki mtoto anisumbue kama wewe. Mama yako alienda kazi na wewe unabaki kunisumbua. Akasema daddy, mimi sikukusumbua. Lakini mtoto kuangalia chini kidogo hapa ndani ya gari, akaona miguu kama ya ng'ombe. Sasa kwa nini hii miguu inakaa ya ng'ombe imeingia hapa kwa gari la huyu bwana? Sasa upande mwingine tukafika hapa, tukaona mahali kumeandikwa eti hapa ndio shule. Amefika sasa hapa na kuingia ndani ya shule. Mtoto tu alikuwa na mpira akiwa anacheza, lakini amekuja tu na dadi yake tena na mwalimu wake. Dadi yake alikuwa amekaa, lakini mtoto akawa anasema, akasema mimi si kufanya ubaya kwa huyu jamaa. Jamani, nimeangalia tu nikaona kuna miguu kama ya ng'ombe. Kumbe sasa huyu jamaa mwenye ako na miguu kama ya ng'ombe amemuulizia kwa mwalimu kwa anamsumbua sana. Akasema wakati tunaenda kufanya sport, mimi sitamsumbua tena. Nilikuwa namdrau sana, lakini mimi naomba msamaha. Akinisamea hakuna shida, mimi sitamsumbua tena. Akasema okay, kama hutamsumbua tu, wacha mimi wewe uombe msamee huyu jamaa hapa. Akasema hapana, mimi nimuombe msamee. Dadi yangu sasa ameniambia tu amenisamea. Akasema nisamee rafiki yangu. Jamaa hapa alikuwa amekaa kwa kiti ya mbele tu akacheka, akasema nimekusamea, nimekusamea. Babake akasema okay, hapo sasa usidrau kila mtu. Kwa nini sasa huyu mtoto ako na miguu kama ya ng'ombe? Dadi alisimama na kusema mtoto wangu tu alikuwa anasumbua watoto wenu, lakini nimemfundisha tu, nimemuongelesha nikamwambia usidharau mtoto wetu ukiona hapa shule, lakini hatafanya mabaya tena, na akizidi tu kufanya hizi vitu, mwalimu uko na namba yangu utanipigia. Lakini kuangalia tu tukaona yule jamaa ako na miguu kama ya ng'ombe. Ya mambo wanasema ni ukweli. Mwalimu aone kuwa hii miguu ni ya ng'ombe, lakini aka katoto kanaangalia tu kakaona hii miguu ni ya ng'ombe. Wanafunzi wengine waone kama hii miguu ni ya ng'ombe. Alikuja tu na kukumbatia babake akasema, daddy, vile anakukumbatia tu mimi naona tu miguu ni kama ya ng'ombe. Akasema hapana mtoto wangu, ukiona aogi miguu usiseme ako na miguu kama ya ng'ombe, si ndio? Hapo tumekubaliana. Akasema nataka nikufundishe kwa sababu naona tu adabu yako ni ndogo. Huyu unabidi kumheshimu. Umheshimu kabisa kwa sababu na yeye amekuja shule kama wewe, anatafuta akili. Akimaliza mashule atapata kazi. Kwa nini unamsumbuka sema ako na miguu kama ya ng'ombe? Hii miguu sio ya ng'ombe. Anakaa poa, anakaa vizuri. Huyu ni kijana kama wewe msichana. Hapo sasa usisumbue wengine eti wewe ni mtoto wa tajiri na nini na nini. Sisi hakuna pesa, hakuna pesa hata kidogo. Lakini unasumbua na mwalimu ananiambia kuwa unamsumbua. Mbona unamsumbua? Alianza kupatiwa sasa ushauri ya maana hapa shule ndiye aone tu kama anaweza maliza masomo lake. Lakini hapa mwalimu akamshukuru sana akasema asante. Pale nyingine tukaona tu yule dadi. Hapa tukafika tukaona yule mtoto sasa ako na miguu kama ya ng'ombe, alikuwa amekaa hapa. Upande mwingine tukaona sasa huyu dadi akawa anatoka ndani la gari na kukuja hapa haraka haraka kuangalia huyu mtoto mwenye ameanguka hapa chini. Akasema mtoto wangu, mtoto wangu, kumbe ni mtoto wake. Imekuwaje ndio akuwe mtoto wake sasa? Kuna wenye wanataka utajiri wakapeana watoto wao kwa shetani ndio wapate pesa. Akasema mbona uko hapa? Akasema mbona uko hapa? Akasema dadi, mimi niko hapa. Nimegundua kwamba kwa wewe ni dadi wangu, lakini ulikuwa unatamani pesa sana. Ukanipeleka tu huko kuzimu, makao makuu.
Pana ingine tu nilikuwa najua kucheza mpira na ukanipeleka huko. Kwa nini ulinifanyia hivyo? Tukaona tu kale katoto kalikuwa kanacheza mpira karibu na gari la baba yake. Lakini na yule jamaa anacheza, lakini miguu lake inakaa poa sana. Kwa nini imekuwa hivi? Sasa kwa nini amefanya hivi? Akamuuza mtoto wake, wakambadilisha miguu ikakaa kama ya ng'ombe. Hapo alikuwa anacheza sana, kacheza kacheza kacheza. Lakini aka kasista kanaona tu ni mtu mzuri. Lakini huyu jamaa kugeuka hapa, akaona na yule sister sasa ako karibu kugongwa na gari. Lakini yeye akakuja tu akamuokoa akasema toka hapa, toka hapa. Kuna kitu kimeanguka chini. Hii ni nini sasa tunaona imeanguka chini? Haka katoto kakapumua kwa haraka haraka akasema karibu nikufe, karibu nikufe, karibu nikufe, karibu nikufe. Kuangalia tu yule mtoto tukaona sasa amegongwa na gari. Alikuwa anakuja kumuokoa akagongwa na gari. Sasa imekuwaje? Kwa nini? Ni nani akampeana damu lake kwa shetani? Wamekuja hapa tu na kumuuzauza, akamwangalia tu akasema huyu amekufa. Ni kama tu amekufa. Lakini upande mwingine baba huyo akakuja tu na kushika huyu mtoto. Kwa nini amekufa? Alikuwa anataka tu kusaidia huyu msichana, lakini akagongwa na gari haraka haraka wakati walikuwa wanacheza. Hapa ni kama anatuonyesha vile ilikuwa ndio abadilike miguu ikae kama ya ng'ombe. Akasema dadi, wewe sasa ndio unipeana kuzimu ndio upate pesa. Kwa nini ulifanya vile? Ati hapana, nilikuwa nataka kupeana kale kasichana, lakini wewe ukiwa unacheza ukaenda hivyo. Akasema hapana mabadadi, usinidanganye. Mbona imekuwa hivi? Niambie ukweli, ulipeana damu langu ndio upate pesa. Babake akaanza kumwambia hapana mtoto wangu, haikukuwa hivyo. Ilikuwa ajali ya kawaida tu. Na wengine wanasema ajali haina kinga. Akasema sasa mbona nimefanya ajali nikakufa, nikarudi na miguu kama ya ng'ombe. Nikakukuta tu wewe uko na pesa mingi. Ukanipeleka pale shule. Na ukataka tu siongee na sister langu. Na sister yangu akanichekea kila siku, akacheka ati mimi niko na miguu kama ya ng'ombe. Baba yake aliendea tu akazidi kumdanganya na kumwambia mtoto wangu, wewe haujakufa. Ati dadi, mimi nakwambia ukweli, ni kama nimefanya reincarnation. Akasema hapana, hapana mtoto wangu, usione hivyo. Akasema dadi, pesa yenye uko nayo ni vile tu mimi nimekuwa mlemavu. Akampatia mkufi, sasa alipewa na shetani. Akasema mimi nimepatiwa hii mkufi. Nikaambia tu nikupatie ndio utapata utajiri. Hii mkufi unaikumbuka? Akasema naikumbuka mtoto wangu. Ati wakati nimekupatia hii mkufi, ulianza tu kutajirika haraka haraka. Wewe na hakuna kazi. Pesa unatoa wapi? Dadi niambie ukweli. Babaka akaona aibu tu. Akasema mtoto wangu, sitaki nikudanganye. Mimi sikupeana damu lako. Hii mkufi ni mama yako alikuwa nayo. Na mama yako siku hizi ameenda kazi, huwezi mpata nyumbani. Akasema dadi, mimi najua haya yote, usinidanganye. Wewe unapenda pesa kuniliko. Ulikuwa unakosa tu mwenye unaweza peana. Wakakuuliza tu ni nani unapenda sana. Ukasema mimi Duke. Ati Duke mimi ndio unanipenda sana. Ukanipeana ndio upate utajiri, utajirike kwa haraka. Dadi, nataka nikuulize, pesa uko nayo inakusaidia nini siku hizi? Akasema mtoto wangu, mtoto wangu, mimi sikukupeana tu ndio nipate pesa. Pesa napata tu nikiwa nafanya kazi. Mtoto akamwangalia sana akasema dadi, haya yote umefanya tu yamenitosha, lakini hii mkufi nataka niende nayo, nirudi mahali nilikuwa nayo. Utajiri wako itaishaisha haraka haraka. Tumeona tu ya kwamba kuwa huyu baba ameuza tu mtoto wake ndiye apate pesa, apate gari. Akasema hapana mtoto wangu, sikupatii hii mkufi. Enda tu vile uko hivyo, uniletee mkufi nyingine, si ndio? Ndio nikupatie hii, si ndio? Kwa sababu hii inakaa kuzeeka. Akasema dadi, hapana. Akasema mtoto wangu, nikubali, nitakupatia chochote utataka, nitakusaidia kila kitu. Si unasomea kwa shule mzuri sana? Ati si ndio mtoto wangu? Enda tu mwambie kupatia mkofi mwingine. Akasema dadi, kupata hiyo mkofi ilikuwa ngumu sana. Akasema mimi najua tu ilikuwa ngumu, lakini mtoto wangu tutatajirika. Hiyo miguu yako itarudishwa, utakuwa mtu mzima kama mimi, si ndio? Lakini tufanya vile tulivyokubaliana, wewe uende tu uniletee hiyo. Akasema dadi, hapo nao ni sawa, wacha tu mimi niende tu, tutatajirika kwa haraka. Baba yake amemdanganya. Kuna wazazi sasa wanadanganya watoto wao, wakadanganya tu wafanye mambo mengine mbaya ati ndio watatajirika kwa haraka. Hapa ndio utaenda shule tu, ukiwa unaenda shule ya kawaida ukutane na mtoto mchawi, sasa uanze kufikiria kwa nini huyu mtoto ni mchawi. Lakini akamwekea tu mkofi ndani ya mikono akafunga. Finya neno subscribe ndio tu aendelee kutafuta pesa mingi. Upande huu tunaona tu akiwa anaangalia mtoto anafikiria sana. Sasa kawa anamwambia huyu ni brother wako. Usimwongelee vibaya. Tunapata utajiri hapa. Akasema dadi, huyu ni kama ni brother yangu, kwa nini anakaanga na miguu kama hii? Akamwambia nyamaza sister yangu. Akasema hapana dadi, mimi nataka kujua ya ukweli, kwa nini anakaa na miguu kama ya ng'ombe? Sasa ni brother yangu wa wapi? Brother yangu sasa alikufa wakati tulikuwa tunacheza mpira. Sasa alifanya ajali. Sasa kama ni brother yangu alirudi aje? Huyu brother yake Duke alimwangalia sana, karibu tu kulia. Mrembo alikuwa anataka kusema mimi naenda tu kuzimu huko kwa tafutia pesa, ndio msome, ndio mpate chochote, ndio mpate kazi, ndio mpate pesa. Lakini tu ukanidarau nikiwa nacheza mpira. Kwa nini? Unajua hii mpira ni babako alinunua. Akasema okay, mimi sikubali hivyo.
Kama amekufanyia yoyote tu ndio tupate pesa. Mimi naamua tu nitoke hapa nyumbani kwa sababu anaharibu tu maisha yako. Mimi kukuangalia naona unakaa kama ni ng'ombe. Lakini babake akamwambia hapana, hapana, inabidi umupende. Hapa sasa akaanza kucheka cheka akasema dadi, dadi, inabidi anipende na mimi sio mtu, ni kama nimekufa. Akasema okay dadi, mimi kuangalia tu naona ni kama tu ni wazimu. Sasa nakuja tu usiku. Akasema hapana, hapana, usiseme ni wazimu. Hapo ni matusi bwana, usiseme ni matusi. Lakini babake akawa anambembeleza sana na kumpatia miguu. Akasema hii miguu ndio nitakuwekea sasa, utakuwa unaenda kama wengine. Hii miguu kama ya ng'ombe utaitoa. Lakini wewe tumekubaliana kuwa wewe utakuwa tu unanitafutia pesa. Lakini sister yake alikuwa anaangalia sana, alikuwa ameogopa sana kwa sababu anajua tu usiku ikifika huyu kijana anakuja tu akiwa amebadilika kuwa jini. Hapa aliogopa sana. Upande mwingine tukaona tu amefika ndani la klasi. Baba yake akawa anasema tu mtoto nimemleta, siku hizi hana miguu kama ya ng'ombe, nimemlea miguu mizuri sana. Hapa wakamkumbatia tu na kumshukuru akasema asante dadi, lakini tumejua ya kwamba kuwa amemuuza tu ndio apate utajiri. Kuna wenye wanauza watoto wao, kaona wako na utajiri, usitafute hiyo utajiri bwana, kwa sababu inaweza kuwa imepitia kwa njia mbaya. Bye bye.